Kuna tiba za asili ambazo zimefanya kazi vizuri kabisa, vizuri sana hapa shambani kwetu, na tunakushauri uzitumie hizi tiba za asili. Sasa kwenye hii video tunakwenda kukuonyesha tiba za asili ambazo zimefanya kazi vizuri sana sana hapa shambani kwetu, na angalia mpaka mwisho hii video, naamini kabisa kuna jambo utatoka nalo na litakusaidia sana katika ufugaji wako, usiishie njiani. Kama bado hujasubscribe, basi unaweza ukabonyeza hicho kitufe kilichoandikwa subscribe. Pia unaweza ukalike na unaweza ukashare kuwashirikisha ndugu jamaa na marafiki ambao hii video naamini kabisa itakwenda kuwasaidia na kubadilisha namna ya ufugaji wao. Kabla hatujaendelea, hatujaenda mbali zaidi kwenye somo letu, ninapenda kuwakumbusha kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vinawachelewesha wafugaji wengi ni elimu sahihi kuhusiana na ufugaji wa kuku. Sasa kwa kutambua hii changamoto, sisi kama KingoFarm tuna kundi la WhatsApp ambalo tunafundisha kila siku namna bora ambayo unaweza ukafanya shughuli yako ya ufugaji. Pamoja na hilo ni kwamba tunatoa pia huduma kwa wale wote ambao wanalea vifaranga tokea siku ya kwanza mpaka siku ya kuuza. Kwa pesa hiyo hiyo ambayo utajiunga na kundi kwa shilingi 5,000. Hao kuku unaowaona hapa ni kuku wa mfugaji ambaye tulianza naye tokea siku ya kwanza, anawaingiza hawa vifaranga bandani mpaka anawauza, na hapo alipofikia amewauza vifaranga wote. Sasa wewe kama pia una changamoto kama hiyo, unalea vifaranga wanakufa vifaranga wengi, hupati faida kwenye ufugaji wako, hili kundi litakuwa ni mkombozi kwako, ni kitu ambacho kitakusogeza kutoka sehemu ambapo upo, sehemu ambayo unapata hasara, kukufanya upate faida, ufuge vizuri kabisa kwa gharama nafuu kabisa. Sisi miongoni mwa vitu ambavyo tunazingatia ni ufugaji bora kwa gharama nafuu kabisa. Tukianza na ugonjwa wa miharo. Miharo ya kuku ni ugonjwa ambao kwa sasa hivi umeshika kasi sana. Kuku wengi sana wanasumbuliwa na huu ugonjwa, na kiuhalisia kabisa ukiangalia gharama za kununua hizi dawa kwa ajili ya kuku wanaohara zipo juu sana. Kwa mfano Agrocox. Agrocox ni dawa ambayo inauzwa hadi 18,000. Kuna ESB3, kuna CoxB3, kuna Vitacox. Hizi ni dawa ambazo zinauzwa gharama kubwa sana, na mara nyingi sana wafugaji wengi wamekuwa wakizitumia hizi dawa za dukani, lakini zimekuwa bado hazitoi matokeo vizuri. Sasa kuna huu mmea ambao nitakwenda kukutajia hapa. Huu mmea ni bure kabisa, unapatikana katika mazingira ambayo upo, lakini unafanya kazi vizuri sana. Ninaweza nikasema unatoa matokeo kwa haraka zaidi kuliko vile ambavyo ungezitegemea hizi dawa za dukani. Kuna mpapai, yale majani ya mpapai ukitengeneza juisi yake ukiwapatia kuku wako wanapona vizuri kabisa miharo. Tumekuwa na video hapa tukielezea namna ambavyo unaweza kutumia mpapai kama tiba kwa ajili ya kuku wako kama wanahara, na ni kitu ambacho tumekitumia hapa pia kimeleta matokeo vizuri kabisa, kimeweza kuondoa huu ugonjwa wa kuhara vizuri kabisa ukilinganisha na dawa za dukani. Kwa hiyo kwa watu ambao labda wanafuga kuku wachache au ukiona inakuwa ni ngumu upatikanaji wa dawa za dukani, usiwe na wasiwasi kabisa, unaweza ukatumia majani ya mpapai na ukatibia kuku wako vizuri kabisa. Pia kuna namna ambayo unaweza ukatumia aloe vera na kitunguu swaumu kwa ajili ya tiba ya miharo. Sasa hapa bado hatujatengeneza video ya kuhusiana na aloe vera na kitunguu swaumu. Na waahidi kesho tutapandisha video ambayo itaelekeza namna ambavyo unaweza ukatumia aloe vera au namna ambavyo unaweza kutumia kitunguu swaumu kuweza kutibu miharo. Kama unahitaji hii video kesho tuipandishe hapa kwenye YouTube yetu, unaweza ukaenda sehemu ya comment ukatuandikia comment kuhusiana na hii tiba ya aloe vera. Kama unahitaji kesho tutengeneze video na sisi tutafanya hivyo.
Pia kuna ugonjwa wa mafua. Miongoni mwa magonjwa ambayo yanaogopwa na wafugaji wengi sana, ninaweza nikasema ni ugonjwa wa mafua. Ugonjwa wa mafua ni ugonjwa hatari sana kwa wafugaji, kwa sababu huu ugonjwa tiba zake huwaga zinakuwaga ni ngumu sana, na matokeo yake ni kwamba kuku wanaumwa mpaka wanakufa. Wafugaji wengi pia wamekuwa wakipoteza pesa nyingi kwenye kutibia mafua. Unawapa kuku wako dawa hawaponi, unawapa kuku wako dawa hawaponi. Wapo watu ambao wanatumia Tylodox kuku hawaponi, wapo watu ambao wanatumia Limoxin hawaponi, wapo pia wafugaji ambao wanatumia dawa kama Fuban lakini kuku hawaponi mpaka kuku wanakufa. Sasa kuna tiba ya asili ambayo ukiitumia, na hapa tumeshawahi kuelekeza hii tiba ya asili, ukiitumia kuku wako watapona vizuri kabisa na bila kutumia gharama yoyote ile. Na kama itakugharimu basi ni pesa kidogo vile ukilinganisha na dawa za dukani ambazo umekuwa unatumia bila mafanikio. Sasa kwenye hizi video zetu tiba ambazo tumekwisha kuzielekeza hapa ni kitunguu swaumu, pilipili pamoja na tangawizi. Hii tumekwisha kutengenezea video na wale wafuatiliaji wa KingoFarm wamekwisha kuiona hii video. Kwa hiyo unaweza ukatibu mafua kwa kutumia kitunguu swaumu, pilipili na tangawizi. Ni vizuri ukasubscribe kama unaangalia hii channel ya KingoFarm hujasubscribe, ni vizuri ukasubscribe kwa sababu hapa huwa tunaleta mfululizo wa vipindi vya magonjwa moja baada ya jingine. Kwa hiyo kuna baadhi ya wafugaji ambao inawajenga vizuri kabisa, wanakuwa wanajua tiba nyingi. Najua kuna sehemu labda tangawizi, kitunguu swaumu au pilipili vinaweza vikawa havipatikani, lakini hapa tutakwambia tiba nyingine ambayo unaweza ukaitumia. Kwa mfano, unaweza ukatumia Amoxicillin na Panadol ambazo zinapatikana kabisa katika mazingira ya kawaida. Hizi ukienda kwenye maduka ya dawa za binadamu unazipata na zinauzwa kwa bei nafuu kabisa, shilingi 500, shilingi 1000. Ni bei nafuu vile ukilinganisha na zile dawa za dukani. Pia hapa tumeshawahi kutengeneza video ya kuhusiana na hizi dawa, na kwa wale ambao wanafuatilia KingoFarm, hii dawa ilitibia vizuri kabisa kuku na kuku wetu akapona vizuri kabisa. Tena kuku wetu alikuwa anaumwa mafua ya kukoroma. Kuna baadhi ya miongoni mwa wanafamilia wa KingoFarm hapa YouTube walijaribu hii dawa na ilileta matokeo vizuri kabisa, kuku wao walipona mafua. Pia unaweza kutumia Doxy na Panadol. Kwa wale ambao wamejiunga na group letu la WhatsApp la mafunzo kwa shilingi 5,000 wanafaidi sana sana, kwa sababu mtu anakuja kwetu anatueleza, yaani unakuwa una uwezo wa kutupigia simu na kutuuliza, kuku wangu mimi wanaumwa kitu fulani, nimeenda dukani sijapata dawa hii, naweza nikatumia dawa gani? Yaani tutakwambia dawa ambayo unaweza ukatumia kutokana na mazingira yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kujiunga na kundi letu. Pia tuna kitabu ambacho tayari kina hizi tiba tumeziandika. Kama wewe unakuta mambo ya kwenye kundi kwako yanaweza yakawa ni magumu, unaweza ukachukua kitabu chetu, kitabu cha Safari ya Ufugaji. Mle ndani kuna tiba na tiba mbadala pia tumeweka. Ukikosa, kwa mfano, ukikosa Tylodox dukani, je, utatumia tiba gani? Tumeandika kwenye kile kitabu vizuri kabisa. Hichi kitabu kinauzwa shilingi 10,000. Sasa kwa wale wadau ambao unaangalia hii video hapo, tunawaahidi kwamba KingoFarm bado tuna dawa nyingi sana za tiba mbadala ambazo hatujazieleza kabisa kwenye YouTube yetu. Kwa hiyo kama hujasubscribe basi usubscribe ili uendelee kupata mafunzo ya hizi dawa. Karibia kila siku tutakuwa tunaleta dawa mpya. Sehemu kubwa ya ufugaji ambayo inakatisha wafugaji wengi tamaa ya kuendelea kufuga ni kipengele cha magonjwa, matibabu ya dawa, namna ambavyo wanaweza wakawatibia kuku wao wapone. Hili ndio ni eneo kubwa sana, na sisi kama KingoFarm tunawapenda sana wafugaji, tunawapenda sana subscribers wetu, tunawaletea hizi mara kwa mara ili muweze kuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kutibia kuku na kuku wasiweze kufa na usiweze kukata tamaa. Ukitaka mafunzo zaidi unaweza ukajiunga kwenye kundi letu kwa shilingi 5,000. Ni muhimu sana.